Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Natumai basi umekuwa na wikendi njema, na hata leo ningependa kuambia happy new month. Mungu ametulinda, ametuhifadhi, tuko katika mwezi mpya. Hivyo basi twashukuru Mungu, ni mwezi Machi, ametuwezesha katika hali zote. Unajua kama si Mungu kwa pamoja nasi, kama si Mungu kutupigania, je, tungalikuwa wapi? Hatungalikuwa tulivyo. Kwa hiyo basi karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Huyu hapa ni VMM, na nikawa na tafakari tu kuhusiana na yale ambayo tumeweza kujifunza katika msururu huu. Last week on Friday tulikuwa tunaangazia swala moja ambalo ni kuhusiana na Danieli. Tumekuwa katika series ambayo inahusu Shadrach, Meshach na Abednego, na tukafika wakati ambapo tulisema kwamba last Friday tukawa tunajifunza kuhusiana na hao hao wanaokupangia mabaya, hao hao ambao wanaokusudia mabaya kukuhusu, hao hao ambao wamekuingiza katika shimo, hao hao ambao basi wamekuwa wakitaka ufutwe kazi, wanataka ndoa yako iharibike, wanataka maisha yako yarudi chini. Basi Mungu anatumia hao hao ili kukuinua. Maana wale ambao walisema hufai, wale ambao walisema Yesu asulubiwe na kadhalika, wale ndio walifika mahali, of course ndio walimtengenezea, walikuwa wamemtengenezea mwanapunda na mambo yakabadilika. Kwa hivyo basi yule mfalme kwenye Biblia ambaye alifika mahali na akasema kwamba huyu basi moto fanywe 7 times more, ukawa ni moto zaidi, na vile vile akasema tupe pale, akaita majamaa wenye misuli watupe Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto huo ama tanuru iwakayo moto. Yasemekana kwamba ni yeye aliyewaita Shadrach, Meshach na Abednego, njooni, akawaita watoke pale. Kwa hivyo tukawa tunatambua kwamba ni hao hao, ni hali hiyo hiyo itakayo iliyokuingiza kwenye madeni ndiye itakayokutoa kwenye hayo madeni. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Naam. Na kwa sababu si niruhusu tupate kuenenda pale kwa pamoja, tupate kuendeleza pale, niruhusu tusome katika kitabu hicho tuendeleze. Last time tulisoma from verse 23 to verse 26. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza. Niruhusu turudi tu nyuma kidogo, tutakuwa naanzia 24 twende mpaka 29. Kumbuka ni ndani ya Himizo asubuhi ya leo, na nashukuru Mungu kwa wema wake, na nikumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kusemezana nasi, unaweza hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Then ukisha click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa juu, copy the link hapa chini, alafu copy the link hapa juu and share, alafu click notification bell iko hapa chini na alama ya kengele, just click pale, nitakuwa vema zaidi. Na usiondoke pia kabla uandike, ukaweke comment yako pale, maoni au kama neno la kwako asema amen na kadhalika kwenye comment section, nitakuwa vema zaidi. Na nikumbushe pia iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, iwapo ungependa tusemezane pale, naam, kwenye of course nambari yangu ya simu waweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu waweza nipata nao moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Waweza nipigia simu kama unahitaji la maombi, una swali, ama vile vile pia tuweza semezana pale kwenye WhatsApp na kadhalika, na Mungu akutende wema. Ama vile vile pia wataka kusupport huduma ni sawa, unakaribishwa tena zaidi. Naam, niruhusu pate kuendelea pale katika kitabu cha Danieli sura yake ya 3 mstari tusome wa 24 hadi 29. Maandiko yanasema vipi? Naam. Daniel chapter 3 from verse 24, Biblia inasema kwamba ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Naam, sema son of God, mwana wa Mungu natumai. Naam, mstari wa 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki na Meshak na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto. Mstari 27, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Mstari 28, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Abednego, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Ruhusu nifike tu pale. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa neno lako Baba. Naomba kwamba nitumie upendavyo. Mie ni chombo tu, naomba kwamba nipungue, Roho Mtakatifu zidi kuongezeka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Nashukuru kwa ajili ya neno hili. Tumekuwa tukiongea kuhusiana na Shadrach, Meshach na Abednego. Na imefika wakati ambapo walifika mahali wameenda wakawekwa kwenye taruni wakayo moto, na baada ya kuwekwa pale, Biblia inasema, inanakili pale kwamba walipotoka pale walikuwa hata harufu ya moshi hawakuwa nayo. Na nilikuwa nahisi kuambia mtu ambaye unapitia katika matatizo, unapitia katika hali mpaka unajiuliza huyu Mungu yu wapi? Na kuambia kwamba usijali, licha ya kupitia kwa hiyo, kama vile hawalitoka kama hawana hata harufu ya moto, hawana harufu ya moshi, Mungu atakujalia, atakuwezesha kwamba utatoka katika hali hiyo ukiwa si mshindi tu, bali utakuwa zaidi ya mshindi. Na hata hakuna mtu, kuna vitu ambavyo unapitia to an extent, baada ya muda unafika mahali, yani unaangalia kabisa, mimi ndio nilikuwa napitia hali hii, kwa sababu unaangalia, unatoa kama ushuhuda tu, unashuhudia kwa watu, unasema nilikuwa napitia. Lakini ukiangalia there is nothing to show, there is nothing to prove kwamba ulikuwa unapitia hali hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nawe. Wakati unapopitia hali ngumu, wakati unapopitia changamoto, unafika mahali ambapo unasema kwa hakika ni Mungu ambaye amekuwa pamoja nami, ndipo basi niko jinsi nilivyo. Kwa hivyo nahisi kuambia popote pale ulipo, sijui nani nazungumza naye, kwamba kuna mambo umekuwa ukipitia, iwe labda ni kazini pale unafanya kazi, iwe ni katika huduma, iwe ni katika biashara yako, iwe ni katika ndoa yako, popote pale umekuwa ukipitia changamoto, mambo yamekusonga mpaka unahisi kata tamaa. Nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba utatoka hapo na hata mwenyewe utakuwa unajiuliza, kweli nilipitaje pale? Kwa sababu ni Mungu ambaye yu pamoja nawe, ni Mungu ambaye anakushindania. Na hivyo basi mwisho wake utakuwa ukiangalia unakumbuka kwamba sifa zote na utukufu ni kwake Mungu. Na nikawa basi, kabla tumalizie pale, nikawa na tafakari wakati unapopitia pale ambapo unapitia, wakati mwingi kuna swali watu najiuliza kwamba mbona Mungu akaruhusu nipitie haya? Mbona Mungu akalao kwamba shida hizi zote zinipate? Umefungua kanisa, ni huduma tu, nafanya kazi ya Mungu, na kabisa umesikia ni mwito Mungu amekuita, najua kwamba ni Mungu aliyenielekeza niende hapa. Lakini unapoangalia mambo ambayo unapitia, changamoto ambazo unapitia, vita ambavyo unapigwa, unajiuliza mbona basi Mungu anaruhusu nipitie vita hivi? Mbona Mungu anaruhusu nipitie hali hii ambayo napitia? Na hisi kuambia kwamba Mungu ana mpango mzuri. Kwa nini ameruhusu upitie? Jambo la kwanza, of course, ambalo ni jambo kuu nataka tuweze kuzingatia pale ni kwamba Mungu ameruhusu upitie lile ambalo unapitia ili aweze kukuinua, ili aweze kujirudishia utukufu, ili aweze kutendea. Do you know? Ni kwa ajili tu ya kusaidia wewe ndipo sasa ameruhusu hayo. Sometimes wakati ambapo twapitia tu maisha akiwa rahisi, mepesi, mambo yako sawa, wakati mwingine twafika mahali ambapo tuanza kuona ni kama ni kwa nguvu zetu, lakini Mungu ameruhusu upitie hayo ili akuinue, ili akupe ushuhuda, ili akupiganie, ili akushindanie. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Kuna mtu ambaye unahisi kata tamaa, kuna mambo unapitia, unasema napoomba zaidi ndio mambo yanaharibika zaidi kule kwangu, napoomba zaidi ndio biashara yangu inarudi chini zaidi, napoomba zaidi ndio ni kama Mungu ananiacha. Nikwambie, Mungu amesema I will never leave you nor forsake you. Yu pamoja nawe kukushindania, yu pamoja nawe kukupigania. Amejua kwamba vita hivi hatuwezi kwa nguvu zetu, ndiposa pia akasema kwenye maandiko kwamba vita si vyenu, bali vita ni vyangu. Kwa hivyo tumwachie yeye atupiganie, na anapotupigania anaenda kutupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia popote pale ulipo kwamba Bwana anaenda kushindania katika hali zote. Usiogope, usione kwamba shindwa, bali Mungu anaenda kupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ni mengi ambayo utapitia kama wanadamu, ndiposa maandiko yakasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipe moyo, maana kama vile nilivyoshinda nanyi mtashinda pia. Kwa hivyo Mungu anaenda kupa ushindi, be it in ministry, in whatever level, Mungu anaenda kupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie Bwana, atakutenda wema kwa jina la Kristo. Mimi hapa ni VMM, samahani. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Na kabla pale nikumbushe tu kwamba nambari ya simu unaweza nipigia pale, my personal mobile number unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu unaweza piga pale tupatane moja kwa moja tuzidi kusemezana ni 0722 24 39 49. Waweza tuma SMS pale, WhatsApp pale, piga simu na vile vile pia kama una swali unataka tuombe kwa pamoja, na maybe uko pale wanakujuza kwa ibada haijakamilika pasipo matoleo, ungependa kutoa sadaka zako pale ni sawa, inaruhusiwa kwa nambari 0722 24 samani 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Naam, na usiondoke hapa kabla ya kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, unaweka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell, alama kengele kwa hapa chini, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nimalizie kwa kusema kwamba labda wajiuliza, mbona Mungu ameruhusu nipitie haya yote? Ana kusudi. Kusudi lenyewe ni akuinue, akupiganie, akushindanie na akupe ushuhuda. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.